Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi Fiqhi kwa yanayojitokeza. Hakika ni mengi sana yanayojitokeza, lakini katika kipindi hiki utakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa Yulad, ukipenda niite mzee utumishi. Halikadhalika nitakuwa naye kama ilivyo kawaida tangu kipindi cha kwanza mpaka kipindi hiki, Sheikh Abu Hamza. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, karibu sana Sheikh wangu, karibu na uweze kuwasalimia watazamaji wetu wa Africa TV Swahili.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Naam.
Mara tu baada ya kuwa umetupa ufunguzi kwa mkadima huo, katika vipindi vilivyopita tuliweza kuangazia mambo mengi sana ambayo ni ya kisasa yanayojitokeza katika zama hizi. Na mtazamaji atarajie katika kipindi hiki pia tutaweza kujuzwa kunako jambo jipya ni miongoni mwa mambo ambayo yako katika zama hizi. Karibu.
Jambo lingine ambalo limejitokeza na bado tupo katika mlango tunazungumzia masala ya tahara na vile viungo ambavyo vinatumika katika tahara. Kuna tahara aina mbili, kuna tahara mtu kutawadha kwenda kuswali, kuna na tahara mtu kuoga mwili mzima. Kwa leo kumekuwa na aina tofauti tofauti ya mapambo wanawake wanayatumia katika maisha yao, na mapambo haya yanatengenezwa mengine kutokamana na mimea na nyingine ni mkusanyiko wa kemikali ambazo zinachanganywa na nyingine zaweza kuziwia maji kufika katika mwili wa mwanadamu. Je, hukumu ya vitu, kuvitumia vitu hivi, yani mtu akitumia vitu hivi itakuwa vipi? Jamhuri ya wanazuoni wa kileo, maana kijamhuri tukisema jamhuri ni wanazuoni wengi, kwamba kutumia vitu hivi ambavyo ni tahara sawa, ikiwa wanataka kuondosha kuoga kwa ajili mwanamke ataka au mwanamume ataka kuoga kwa sababu ya kuondosha janaba, au mwanamke anataka kuoga kwa sababu ameshatahirika na ile damu yake ya mwezi kawaida ambayo humfikia, au amejifungua amemaliza ile damu ambayo inatoka wakati kwa sababu ya kuzaa. Kuna kaida moja ambayo ndio muhimu nataka tuifahamu au tuwe nayo kama ndio kielelezi katika vitu hivi. Je, vitu vile ambavyo ametumia sawa, ikiwa vimewekwa kwenye nyele au imewekwa kwenye kuta au imewekwa katika mwili pahali sehemu yoyote, vinaziwia maji kufika? Yani vina maki ya kuzuia maji, mtu akitumia maji, maji hafiki katika ngozi au hayafiki katika nyele. Hii kaida ndio muhimu, kwa sababu tukizitaja, kwa sababu kila asubuhi zinatoka nyingine, kila asubuhi kunatoka staili nyingine. Kwa hivyo hatuwezi kusema leo aina fulani na aina fulani hukumu yake ni hii, kesho zikijitokeza nyingine tutabidi lije tena swali kama hilo. Kaida muhimu ni kwamba je, linaziwia maji kufika katika mwili? Ikiwa zaziwia maji kufika katika nyele au katika ngozi, lazima kiondoshwe kitu kile, lazima mwanzo aondoshe athari ile, kisha ndio kama ni kutawadha au kama ni kuoga, mwanamke kuoga kwa ajili ya hedhi au nifasi, ndio, au ni janaba kwa mwanamume afanye hivyo.
Na je, isipowezekana kuondosha kwa muda ule na anahitaji kuoga muda huo,
Aha. Sasa ikiwa haiwezi kuondoka, itakuwa udhu wake haukusihi na janaba yake litakuwa halikuondoka, kwa hivyo hatoweza kufanya ibada. Kwa hivyo ni muhimu watu waki apply vitu kama hivi wavijue kwanza, kwamba hii aweza kumuuliza hata yule mwenye kuuza kwamba nikiweka juu ya mwili wangu au katika nyele zangu au katika kuta zangu Yazuia maji kufika ndani katika mwili wenyewe au hai? Ikiwa inaziwia basi usiweke kabla hujatawadha. Ni utawadhi kwanza, kisha ndio uji apply kitu kama hiko.
Lakini Sheikh, katika mazingira ya kawaida tuna kitu hina na tuna rangi. Hatuoni kama kuna tafsiri mbili.
Hina haikatazi, haiziwii maji kufika katika mwili, haiziwii.
Maji kufika.
Unaona, hina imetumiwa hata na masahaba, hata kukutia katika nyele nyeupe na kwenye ndevu zao, haiziwii maji kufika. Tunaozungumzia ni hivi vitu vinaotengenezwa na kemikali za sasa hivi, unaona, ambapo vingine vinakuwa na uzito wa kuzuia maji yasifike katika mwili. Sasa vitu kama hivi, kaida muhimu ni hii: yazuia maji kufika. Kama yazuia maji kufika, usitumie kabla hujatawadha. Ni utawadhi kwanza, kisha ndio ujipake, kama waijua paka kwenye nywele zako au paka kwenye kuta zako au pahali popote katika mwili wako, kwa sababu ukitofanya hivyo ukaenda ukatawadha na maji hayakufika katika mwili wako, itakuwa udhu wako haukusihi, au janaba yako haikuondoka, au kama ulikuwa una haidhi, haidhi yako itakuwa haijasafika, au kama ulikuwa una nifasi, nifasi yako itakuwa haikutahirika. Hii haya taban, haidhi na nifasi ni kwa mwanamke, janaba ni kwa wote wawili, kwa mwanamke na kwa mwanamume. Maana aina ya kuoga za lazima katika sharia ukiwa hai ni janaba. Kwa mwanamke ni janaba na haidhi na nifasi. Lakini kuna na kuogeshwa ukiondoka katika ulimwengu pia. Kuna ule kwa maiti anapokufa ni lazima aogeshwe, na ile ni waogeshwa sasa, si kuoga. Kuna na kuoga mtu tu kwa mujarradi kwamba ameoga kwa ajili ya usafi tu, ametoka na jasho au ameamka asubuhi kujihisi awe na nishati mzuri, anaoga. Kwa hivyo sisi tunazungumzia kuoga kwa lazima, ile ya lazima ya kisharia. Hatuzungumzii kuoga ya mtu mujarradi wa kwamba ataka tu kuoga kwa kusafisha mwili wake, kuondosha majasho. Tunazungumzia kuoga ya kisharia, kutaka kuondosha janaba, au una mwanamke ameingia kwenye siku zake zile za kawaida za mwezi, damu yake imekatika, sasa ataka kujitahirisha ili kufanya ibada zake, kwa sababu akiwa na haidhi huwa haswali wala hafungi. Lakini sasa akimaliza lazima kwanza aoge ili ajitahirishe ndio aweze kuswali.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza.
No.
Tukirejea hapa kwenye rangi yenyewe kama yenyewe inaweza ikaruhusiwa japokuwa ni rangi katika matumizi ya kujipaka katika mwili.
Wanazuoni wanasema kwamba mwanamke katika kujipamba, kujipambia mumeo, amepewa ruhusa kutumia vitu hivi vya kujipambia. Kwa hivyo hakuna dalili kwa mtu yoyote ya kumkataza mwanamke kujipamba kwa ajili ya mumeo, kwa sababu hili ni katika uzuri wa yale matangamano, kudumisha yale matangamano, kwa sababu mwanamke hafai tu ajikalie ndivyo sivyo, sijui tutasemaje, yupo kama ambaye hayupo. La, ni kwamba yeye lazima ajisafishe, awe safi, ajipambe ili aweze kukamilisha maisha ya ndoa yana kutangamana, na matangamano yale hayapatikani ikiwa mtu amejiweka rafurafu, ana maharufu mabaya mabaya, anuka vibaya nini, yani mbali na kwamba tulitangulia kuzungumza kwamba atapokuwa yeye ataka kwenda kufanya ibada ya swala, mimi naona atapokuwa kutaka kufanya ibada za swala hatoweza, yeye lazima ajitahirishe huko na kule kujiweka tahara kwake ni jambo huku kule ni la lazima, kwa sababu ya kuweza kuitekeleza ile ibada. Kwa hivyo sio jambo la khiari kwamba yeye akitaka afanye au hataki asifanye.
Lakini kutumia zile ni modern, ni vitu vya kisasa hivi ambao viko ambao wanajipamba nao kina mama, ni vitu ambavyo huwezi ukavitolea hukumu ya kuvikataza, kwa sababu hamna makatazo, bal ishara za nususi za husnul ishra zaonesha za sheria kuruhusika kutumia vitu kama vile.
Tumia. Shukran sana. Lakini Sheikh, wakati mwingine vitu vinabadilisha maumbile.
Vipi imebadilisha maumbile kivipi?
Yaani mfano nywele zake asili ni rangi fulani, sasa akitumia ile rangi inabadilisha kabisa kwenye ule asili yake, inaenda kwenye asili nyingine ambayo sio asili.
Sio mimi sioni kwamba yeye kama ametumia kwa sababu ya pambo ya kujipamba, kubadilisha ile, sidhani kwamba yaleta tofauti yoyote, kwa sababu pengine ametumia dawa fulani zikawa laini zile nyele badala ya kwamba zilikuwa ni nyele zile ambazo ni ngumu. Ndio vitu kama hivyo wanavyovitumia. Mi sionelei kwamba zile kuna shida yoyote kwa pale, kwa sababu sisi hapo kitu tunachokiangalia ambalo ndio Baitul Qasid kwetu sisi ni vile vitakavyotumiwa kisha atake kutawadha au kuoga ogo la ambalo ni la lazima, itaziwia maji kufika katika mwili au haliziwii. Ikiwa ni mada ambayo ina uzito inaziwia kufika ile nini katika mwili, basi itamlazimu aondoshe ile athari.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mimi naona twende mapumziko, kisha tutarejea kwa ajili ya kukamilisha kile ambacho kitakuwa kimesalia. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi. Baada tu ya mapumziko tutaweza kurejea insha Allah. Mtazamaji, ahlan wa sahla. Baada tu mapumziko haya mafupi tumerejea tena. Sheikh Abu Hamza, karibu sana.
Naam.
Na tulikuwa tuko kwenye mambo ya rangi na
Tulikuwa tunaangalia wanazuoni wa zama hizi, na tukisema wanazuoni wa zama hizi kwa sababu sisi haya mambo tunayoyazungumzia ni mambo ambayo yamejitokeza sasa hivi, hayakuwepo wakati wa nyuma. Wamesema ni wajibu aondoshe kile chenye kuzuia maji kufika katika mwili wake akitaka kufanya tahara kubwa au ndogo. Tahara kubwa tabani ni janaba na haidhi na nifasi, au ndogo ya kutawadha. Kwa hivyo hii ni itifaki. Kaida tuliyoitaja mwanzo ni kwamba je, inaziwia maji yanaweza kufika au hawezi kufika? Ikiwa maji hayawezi kufika, ni wajibu kuondoa kwa itifaki ya wanazuoni wa zama hizi. Na tumesema wa zama hizi kwa sababu haya mambo ni kama tulivyosema ni fiqhi ya mambo ambayo ya matatizo ambayo yamejitokeza sasa hivi, hayakuwepo zama za nyuma matatizo haya. Ndio tunao wanazuoni wa fiqhi tunaoangalia ni wanazuoni walioko hai, baadhi yao wako hai au pengine wengine wameondoka tu jana na juzi, lakini wao pia walikuwa wameyajadili masala kama haya.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Tukirejea katika swala hili hili, kuna pia wanaume ambao wanatumia hivi vitu na je, wanaume hivi vitu ruhusa kwao kutumia?
La, mwanamume taban, mwanamume hafai kujifananisha na mwanamke. Yani mwanamume yeye ni tofauti na mwanamke katika masala haya. Mwanamume hapa tunazungumzia sisi mwanamke peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni vitu vinaotumiwa na mwanamke. Mwanamume akitumia vitu hivi atakuwa na alamatul istifham, Utakuwa na question mark juu yake kuwa atakuwa amejitoa katika maadili ya kisawa ya kiume, ameenda katika sehemu ambazo na tumekatazwa sisi kujifananisha na wanawake. Uwezo unavyosema ndio, wapo baadhi ambao watu wamejibadilisha zile ninio zao, wakaacha maadili ya kisawa wakajifananisha na wanawake. Kwa hivyo hukumu ni kwamba mwanamume hafai kutumia vitu vinavyotumiwa na mwanamke katika mapambo akadhihirika naye kuonekana kama ni mwanamke. La, mwanamume ana mambo yake ni tofauti na mwanamke.
Shukrani sana Shekhe. Katika swala hili lile la upande wa wanaume kumekuwa na changamoto kubwa sana zama hizi. Mara nyingi umma wa vijana wa hivi sasa, kila ambacho tunakiona kwenye TV ndio ambacho tunakichukua, na swala la rangi linatumika sana. Ngoja tuwataje tu, sababu huko ndo mambo ya kisasa. Wacheza mpira wengi sana ambao anapenda kwenye mechi hii nitokee hivi, anapaka rangi hizi huku na huku anapaka hivi na huku anapaka hivi.
Na watoto wetu ni wenye kuiga taklidi kwanza, wasiokuwa sisi tumekatazwa. Na amesema Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, man tashabbaha biqaumin hushira ma'ahum, anayejifananisha na watu wengine ambao sio sisi, basi na yeye atakuwa pamoja na wale, au atafufuliwa siku ya Kiyama na watu kama wale. Kwa hivyo masala ya sisi kufanya tashabuhi na watu wengine kwa sababu ya kwenda na usasa, nikitumia msamiati huu sijui kama utakubalika, usasa yani
Naam, sasa kabisa. Naam, nasema tunaenda na wakati.
modest, yani watu wa kwenda na wakati. Yani sisi tunafuata sisi.
Naam.
Wewe kama Muislamu si mtu wa kwenda na watu wanavyokwenda. Wewe Muislamu ni mtu una misimamo yako, ni mtu una adabu zako, ni mtu una heshima yako ataka uichunge, ni mtu una nidhamu yako. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba mimi kwa sababu vijana wa kileo wafanya hivi na mimi nitaiga. La, wewe ataka unalolifanya lolote ulifanye kwenye misingi ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujaribu kujiepusha na kila jambo ambalo litaleta athari mbaya, kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna mipaka ya kisharia. Ile mipaka sisi hatufai kuiruka mipaka ile kwa sababu ya kusema watu wanafanya na sisi tutafanya. La, sisi tunafanya vile tulivyofundishwa na sharia yetu. Sisi ni watu tunafuata vile Mtume alivyotufundisha, Qur'ani ilivyotufundisha, wema waliotangulia walivyoyafahamu yale mambo. Kwa hivyo masala tashabuh, kujishabihisha, kujifananisha na watu wengine ambao si sisi, kwa sababu ya kushabikia haya mambo. Yani wengine hata wakitembea, hata utaona wakitembea wanatembea kisampuli fulani. Yani haya yote ni mambo ambayo hakika hayakubaliki katika sharia. Sisi si watu wa kuiga watu, sisi ni watu wa kuigwa sisi, kwa sababu sisi uswa kwetu sisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakum fi rasulillahi uswatun hasana, yani twamuiga Mtume katika mambo yetu yote sisi. Kwa hivyo Mtume alivaa, Mtume aliishi, alitangamana na watu wake nyumbani, Mtume aliishi pamoja na watu. Tukirudi tukaenda katika sira za mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatutokosa jambo hata moja. Kila jambo ambalo sisi tunataka kulifanya utalikuta kwamba Ipo sisi mfano mwema kwetu sisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi atakana tumuige Mtume katika mambo yetu, katika mwenendo wetu, katika tukizungumza, tukitaamaliana na watu, tukitaamaliana na ahli zetu, sio sisi watu wa kuwaigiza watu wengine.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Hakika mtazamaji wa Africa TV Swahili, fikhi kwa mambo yanayojitokeza hususan zaidi ya kisasa na ambayo yanajitokeza zama hizi, ndio kipindi ambacho kiko hewani. Sheikh, kuna watu wengine, watu wa maigizo hawa nao pia wanakujaga, yani anavyoambiwa ndio inabidi afanye hivyo. Akiambiwa bwana, action hii sisi tunataka uwe hivi uwe hivi, ni lazima awe hivyo. Yani hata kama atajipaka marangi, hata kama atajipaka nini, lakini lazima atokee katika ile action akiwa hivyo.
Sasa wewe kama Muislamu, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu. Pahali popote unapoona unaamrishwa mambo ambayo ni kinyume na dini yako, wewe kama Muislamu ataka uache jambo lile. Ukiliacha, watu wengi manake huogopea kisha riziki yangu itatoka wapi? Ona, ukiacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi nimeacha kufanya hivi, nimeacha kufanya mchezo huu kwa sababu hapa nadunishwa. Manake wewe ukiwa utatolewa mbele za watu uonekane kama mtu ambayo hupo si mtu huko kisawasawa, kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu tu, kuwaridhisha watu. Yataka umridhishe Mwenyezi Mungu. Ukimridhisha Mwenyezi Mungu na ukaacha jambo lile, wewe sasa hofu yako ni nini? Kwamba mimi nikiacha hii kisha nitaishi vipi? Ar-Razzaq ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona, hili ataka ulitilie maanani sana. Watu wengi huacha, hukosa misimamo katika maisha yao sababu ya kwamba kuogopea maisha, kwamba mimi nikifanya hivi nitakosa maisha, nikitofuata amri hii nitakosa maisha yangu, na kitokosa maisha nitafanya vipi?
Naam Sheikh, naona tulikuwa tunaangazia kunako hapa waigizaji, na ndio ufafanuzi wako kao na gota sana hapa.
La, nilikuwa nikisema kwamba mara nyingi watu wanajifananisha na pengine anaambia ajiigize awe kama mwanamke au avae mavazi ambayo hayaambatani na adabu za Kiislamu. Hofu mara nyingi ya watu kama hawa, utakuta hofu yao ni masala ya riziki, kuwa nikitofanya vile nitakosa ile kazi. Si wao tu hawa, bal hata watu wengine katika kuwajibikaji katika mambo ya kilimwengu. Utamwona mtu anakubali kuacha msimamo wake na kufanya dhulma kwa sababu ya kuogopea yeye naye mambo yake yasimharibikie. Bosi amekuja amekuamrisha fanya jambo fulani, wewe waliona jambo lile si la sawa, kuna dhulma ndani yake katika jambo lile, kuna kukhalifu. Lakini utaona mtu akwambia basi, lakini sasa mimi nifanyeje? Yani nifanye jambo gani na sasa riski yangu yatoka pale? Mtu yoyote mwenye kuata jambo baya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi ya kumpa mtu yule bora kwa kile kuliko kile alichokiacha. Yaani wewe umeacha jambo hili, lakini ukaacha kwa sababu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man taraka shay'an lillah, mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awadhahu Allahu khairan minhu, Mwenyezi Mungu atampa badala bora. Si kumpa tu, si kwamba atakupa riziki, atakupa riziki bora kushinda. Lakini huu ni msimamo ambao unahitaji mtu kuwa na yakini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na husnu tawakkul ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujua kwamba yeye mategemeo yake yapo kwa Mwenyezi Mungu, si kwa binadamu. Haya ni masala muhimu sana mtu ataka ayafikirie.
Shukrani sana Sheikh Abu Hamza, hakika muda umetutupa mkono.
Na tumombe mtazamaji wa Africa TV Swahili tuishie hapa. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kipindi kijacho tutakutana na mengi zaidi panapo majaliwa bila shaka inshallah.
Inshallah.
Mtazamaji, hadi kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada. Tumshukuru sana Sheikh Abu Hamza, hali kadhalika ni kushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuzidi kufuatilia kipindi hiki. Hadi kufikia hapa ndio tutakuwa tamati yetu, na nikuombe tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.